Shosti, tusemeza.
Hivi jamani, did you know men love impossibles? Wanaume wanapenda impossibles, wanapenda vitu ambavyo haviwezekani kufanya viwezekane. Unakuta kabisa mwanaume yani, labda unaona kabisa, "Eh, jamani, mbona huyu girlfriend, huyu msichana anayemfukuzia sio hadhi yake." Huo ndo wanaume. Yani wanaume they don't like slopes. Wanaume they don't like slopes. Wanaume wanataka hunting, like kama walivyo wanyama wanao hunt. Nilikuwa nataka kutolea mfano wa kitu ambacho, I mean, mnyama ambaye, lakini nimekumbuka kwamba anaye hunt ni mwanamke. Wanaume wanataka hunting character, yani wana hiyo hunting character. Mwanaume without hunting, akiletewa tu hivi, haimfanyi hicho kitu kiwe mwanaume. Hunting in relationship, hunting in kutafuta pesa, hunting. Mwanaume, he is a hunter, sawa eh? Kwa hiyo they love impossibles to be possible. Yani wanaume kwenye sehemu ambayo ni totally possible, they not make him a man. Any man, a real man, anataka impossible, and that their character, sawa? Yani kuna siku mimi nilimuuliza this friend of mine, nikamwambia, hivi mfano umekutana na msichana leo, ukamwambia nakupenda, alafu msichana akamwambia nakupenda pia na mimi nimekubali, basi akabadilisha namba, akasema na niko tayari kuolewa siku ya kwanza, utakubali? Akasema hapana, hiyo itakuwa sio, sisi tunataka ile kufukuzia, yani like unaona, ambayo hiyo ndio sometimes imejenga wanawake turinge pia, kwa sababu unajua ukikubali siku ya kwanza nao utaonekana you're cheap na kadhalika, lakini wanaume they are hunters. So wherever you're dealing with a man in anything, know they are hunters. They need to use their brain to gain something. They need to use their nguvu to gain what they deserve. That the man, sawa? Hiyo ni mwanaume. Wanaume they are hunters in every angle, kuanzia majukumu yao na kila kitu. Lakini sasa hivi wanawake tunaonaga kwamba kuwa possible to them inaturahisishia sisi kwamba mi jamani, ah bwana, mimi nitafanya tu au be available, au sisemi kwamba you're not supposed to be available, lakini character ya wanaume ni hunter, hunting, and they're hunters, so they hunt, wanawinda. Wanaume kazi yao ni kuwinda. So kwa sababu kazi yao ni kuwinda, hawataki kuletewa, maana sio ofisi, maana wanajua akiletewa ataletewa mzoga. Kwa hiyo wao wanakuwa proud: "Ah, nimemfukuzia yule, nimemfukuzia, nimemfukuzia, nimempata." That's the pride ya mwanaume. Nimefukuzia hii dili, nimekazana, nimekazana, nimebuild my empire. That's the pride of a man, sawa? Kwa hiyo wherever you deal with a man, just know that they are hunters. Just know that in anything, just know men, they are hunters, and don't take that hunting ukabeba majukumu yao. Don't in anyhow, just leave them. Hunters wanachukua muda wa kujua what they exactly they want, how to get it. Inaweza ikachukua muda, lakini they know how to go for it. Usiwe na kale unaumveshea wanawake kwa mwanaume, yani kwamba unahisi, "Hey, itamtesa ili itafanya." No, wanaume they are that way. Hiyo ndo character yao. Achana na sasa hivi mapuuza yamekuwa mengi. Sema mapuuza ni kwamba kuna wanaume they love slopes. We cannot make them, we cannot tell them that they are real men. Real men, they are hunters.